3 matindo 55.
And the Bible says, but if you do not drive out the inhabitants of the land, if you do not drive out the inhabitants of the land,
Usipojitokeza katika lilo eneo,
kama hamtafukuza wakaaji wa mji huu,
if you will not drive out those people from that land,
those you allow to remain will become barbs in your eyes
au watabaki katika ile nchi yenu, watakuwa kama mtego kwenu,
and thorns in your side.
tena watakuwa kama mwiba pande yenu,
They will give you trouble in the land
watawapa dhiki katika nchi yenu,
where you will live.
hapo mahali mtakapoishi.
And then I will do to you what I plan to do to them.
Kisha nitawafanyia kile nimepanga kuwatendea hao.
Our Heavenly Father, we thank you.
Tunakushukuru ewe Mwenyezi Mungu,
We glorify your name, our God.
tunapeana utukufu kwa jina lako ewe Mungu.
We do not have any other God than you.
Hatuna Mungu mwingine bali ni wewe tu.
You brought us this far to speak with us.
Umetuleta huu mbali ili unene nasi.
Here we are, O Lord.
Basi hapa tupo ewe Mungu, nena nasi,
Speak to us. Speak with everyone.
nena na kila mmoja,
Speak with every family.
nena na kila nyumba.
You have a message for them.
Najua uko na jambo kwao.
Turn me into an instrument.
Jua kuja ni kama chombo chako, nitumie jinsi unavyohitaji.
Use me the way you want. Deliver your message.
Wachilia neno lako na upokee utukufu yote katika jina kuu ya Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
I receive all the glory. In the mighty name of Jesus, we pray and believe. Somebody say amen.
Wacha mtu aseme amina.
You can sit down.
Waweza keti chini.
I want to speak a little about something.
Nataka ninene kidogo kuhusu jambo fulani.
If you don't know, Bwana Seth is now a new bishop.
Kama hujui, basi Seth siku hizi ndiyo askofu mpya kwetu.
Amen.
Amen.
I will make a serious announcement very soon
Nitafanya tangazo maalum hivi karibuni,
because I'm retiring. I want him to take over.
manake nataka kustaafu na nitataka aweze kuchukua ushukani.
Amen.
Amen.
This man is a good man.
Huyu mtu ni mtu mzuri.
Let me speak about the word of God.
Wacha ninene kuhusu neno la Mungu.
I had two messages today.
Ninalo ujumbe mara mbili leo.
What I've heard in this house.
Kile ninacho katika nyumba hili,
What I heard in this house.
kile nilicho nacho katika nyumba hili, kile nilichosikiza katika nyumba hili.
What I heard in this house. Amen.
Yes, amen.
Hallelujah. May God bless you, Abba.
Asante sana.
Amen.
Amen.
I heard about Jonah was sent.
Nilisikiza kuhusu Jona aliyetumwa,
God forced him with a message.
kisha ikanipa ujumbe.
God forced him.
Mungu alimlazimisha.
Nyasaye nochune kod wach
Mungu alimlazimisha na ujumbe
mondo odhi kaka koro abiro ka.
ili aende jinsi nilivyokuja leo.
Yesu opaki.
Amen.
Nyisa ne nyako ni oting'a ting'a wiye malo.
Msichana, inua macho tu.
Amen.
Amen.
Nyasaye nyalo chuno ng'ato kod wach.
Mungu anaweza lazimisha mtu na neno.
Kuja katikati. Ndio watu wote tuonane. Nataka nikuone na macho hivi, tusikie chenye nasema.
Nataka. Amen.
Ka Nyasaye ochuno ng'ato kod wach,
Iwapo Mungu amelazimisha mtu na neno, na hata kama ni mtoto,
kata obed nyathi, omero biro wuoyo kata idagi kata iyie.
atanena hata ukatae ukubali.
Kendo biro chopo wachno kata idagi kata iyie.
Tena atafikisha ujumbe ukatae ukubali.
A Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Wacha wacha amen motegno.
Sema tu amina kwa nguvu.
Amen.
Amen.
Ang'isie gimoro.
Nikuambie jambo.
Ka Ok kanisa ka.
Hata kama si hapa kanisani,
Nyasaye ka wadwa wuoyo kodi,
Mungu akitaka kunena nawe
obiro wuoyo kodi kata gi ng'ama omer.
atanena hata na mlevi tu,
Ng'ama omer matangni.
mlevi ambaye anayumbayumba tu,
To owacho ni wacha wach moro miwinjo awinja ka wachno to adier.
na anakuambia tu jambo usikie na useme kwamba hilo jambo ni ya ukweli.
Ah, Yesu opaki.
Amen.
Anuoni, ka Nyasaye dwa wuoyo kodi, kata in e cho,
Na kurudia, iwapo Mungu anataka kukuzungumzia, na hata ukiwa kule chuoni,
obiro keto kata ng'ato mondo wer ket wer moro mar taarabu madonjoni madonj nyaka.
atalazimisha hata mtu aweke nyimbo la kitaarabu na ikuingilie na ujumbe ifike.
Yesu opaki.
Amen.
Kon jabathi niya, ok inyal tamo Nyasaye wuoyo kodi.
Ambia mtu aliye kando yako kwamba huwezi kataza mtu kunena nawe.
Amen.
Amen.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Kata ng'ato bed notimo tama,
Hata kama mtu amekaa katili
noriek ni en opasore gi wach Nyasaye.
ya kwamba ana hekima anaenda kando na neno la Mungu,
Nyasaye kod wuoyo kodi to wuoyo kodi gi thuon.
Mungu akitaka akunenea atakunenesha hata na lazima.
Kendo samoro inyalo wuok kanyo ka wiyi tek michal ni onge gima iwinjo.
Unaweza toka na kiburi useme kwamba hata kuna kile umesikiza, lakini ukikaribia kwako ni wewe unalia,
Kichiegni chopo odi tiywak kendi. To ng'ama owuoyo kodi to en mana jakong'o.
na ule alikunenesha ni ule mlevi tu.
Wach miwinjo wuok kuom ng'ama omer.
Neno uliosikia imetoka kwa mlevi, lakini ni jambo unachobaki nawe.
To en wach madong' kodi. Wach ne jabathi ni ok inyal tamo Nyasaye wuoyo.
Ambia ule ako kando yake kwamba hautazuia Mungu kunena nawe.
Yesu opaki.
Amen.
Duong' odog ne Yesu.
Utukufu kwa Yesu.
Nyasaye kadwa wuoyo kodi, koro ok orit kata bishop.
Mungu anapotaka kunena nawe, yeye hata ategei askofu aje, ambaye hapa kwa nyimbo tu utaanza tu kulia.
Mane wer ka, tichako maywak. Kotami e wer, tiwinjo neno.
Ikikushinda katika nyimbo, basi katika ushuhuda tu.
Ka neno omuomi, injili be biro.
Iwapo utashindwa kwa ushuhuda, injili basi itakuja.
Injili be nyalo mana kadho.
Huenda injili inaweza pita, lakini baada ya watu kufungua ibada,
To bang' ka ji oseloro church, tiwinjo ka ng'at moro bende wacho awacha kodi, ineno mama,
unasikia tu mwingine anakuambia, sikiza mama, rudi kwa moyo wako, tafuta Mungu.
dog ane e chunyi ma Nyasaye. Gima temo wacho ni niya, ok inyal tamo Nyasaye wuoyo kodi.
Ninachojaribu kukuambia ni kwamba huwezi kuzuia Mungu kunena.
Nyis jabathi kendo.
Ambia aliye kando yako tena,
Ok owinjo.
hajasikiza.
Nyise ni kata wiyi tek.
Hata uwe na kiburi, Mungu atanena nawe.
Nyasaye biro wuoyo kodi. Kata ka ok kawuono, nitie wach mabiro donjo.
Hata kama si leo, basi kuna neno litakuingilia.
Duong' odok ne Yesu.
Utukufu kwa Yesu.
Ng'ato nyalo wuondore ni riek ka.
Mtu anaweza jifanya kwamba ako na hekima zaidi, ya kwamba yeye neno imuingilii kabisa.
Ni en wach ok donjne. Omera chieng' moro ibiro ng'iewo kitamba abich e yo.
Wacha nikwambie, siku moja utanunua kitambaa tano njiani,
Kichweyo ma wang'i to piny owuok.
na wewe unapangusa tu uso unapotiririsha machozi.
Duong' odog ne Yesu.
Amen.
Nyis ng'ano ni bed motang'.
Mwambie kwamba jihadhari.
Dak iwachne moro.
Siwaambie mama, jihadhari.
Duong' odog ne Yesu.
Utukufu kwa Yesu.
Mano wach mawinjo.
Ni neno ambalo nimesikiza ya kwamba Mungu akitaka kukunenesha,
Ni Nyasaye kadwa wuoyo kodi, to obiro wuoyo kodi kata in e tich, kata in kata itedo.
basi atanena nawe hata ukiwa kazini ama unapika.
Duong' odog ne Yesu.
Utukufu kwa Yesu.
To kotamo ahinya, to kata omena mitedo cha
Na ikikushinda zaidi, na hata lile omena unachokaranga itakukodolea macho tu, kuambie ewe tafuta Yesu.
biro moroni wang'e. Ma wach ni omera man Yesu. Duong' odog ne Yesu.
Utukufu kwa Yesu.
Haleluya.
Amina.
Amen.
Amen.
Wach ne jabathi ni Nyasaye biro wuoyo kodi kata ibed ni tek machalo nade.
Nenesha ule kwa kando yako kwamba Mungu atakunenea hata kama wewe ni mkatili.
Amen.
Amen.
Akwal penj moro.
Nikuambie siri fulani.
Akwal penj moro.
Wacha nikuibie siri.
Ng'at moro amora mokadho but hema mar Nyasaye kata obed mana nochung' e tok hema moko
Mtu yoyote apitie kando la hema la Mungu, hata kama amesimama kule nje ya hema, na asikize neno,
to winjo wach. Ne, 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 ang'isi ng'ano nyaka lam Nyasaye.
na kuambia huyo ni sharti ya abudu Mungu.
To donge
Si ndio huyu?
donge
Si ndio huyu?
omera kata idang'ni,
Wewe hata uende wapi, hata uende Imbo na urudi,
kata idhi Imbo miduogi, kata idhi naye Mombasa miluokri e nam, Nyasaye
hata uende Mombasa uoge bahari,
In ema iwilo bada ma ji oneno.
Wewe ndiye umekunja mkono wangu na watu wakaona. Amen.
In Nyasaye.
Ewe Mungu,
In ema iwilo bada
ni wewe ndiye umekunja mkono wangu na watu wakaona dhahiri.
ma ji oneno. Gima Ngao temo wacho ka.
Kile Ngao anajaribu kusema hapo
Ukoni notimo tama e nyim Nyasaye.
ya kwamba alikuwa mkatili mbele ya Mungu.
Nyasaye ng'iyo ang'iya kaka otimore.
Mungu anamtazama jinsi anavyojifanya tu.
Chieng' manomak bade mo orid matek.
Siku ile alishikwa mkono kwa nguvu, alistuka mkono linakunjwa.
Nowilo bade. Nyiso ni kitamori mondo maki maber tiwile.
Yanamaanisha kwamba ukikataa ushikwe vizuri, basi hilo mkono litakunjwa.
Ah, pok iwinja, pok iwinja.
Huenda umenisikia.
Yesu opaki.
Mungu asifiwe.
Wachne jabadi ni onge kama idhiye.
Ambie aliye kando yake kwamba hakuna kwenye utaenda.
Nyasaye nyaka losi alosa.
Ni sharti Mungu akutengeneze tu.
Ha Yesu opaki.
Utukufu kwa Mungu.
Duong' odog ne Yesu.
Utukufu kwa Yesu.
Wach mar ariyo mawinjo ka.
Jambo la pili nimesikiza
Nitie gima nyalo bedo malit ne ng'ato.
ya kwamba kuna kile kinaweza kuwa chungu kwa mtu mwenyewe.
We alok nie mumano matin.
Wacha nikubadilishie andiko hilo kidogo.
Akia ni an mawinjona okethore.
Sijui ni mimi sisikii vizuri.
Senior. Dichuo cha ne miyo mama cha double.
Ule mume alikuwa akipeana mara mbili kwa ule mama.
Koro chiemo ka kethore.
Sasa chakula inapoharibika,
Chiemo kethore ot.
sasa chakula inaharibika kwa nyumba, amepewa mara mbili ili afunikwe macho ya kwamba wewe ndiye mama mkubwa.
Omiye double. Iumo go wang'e. Ni ng'e ni in mama maduong'. Phoebe iseneno kaka gik moko inyalo miyi excess ma be koro ok ine bergi.
Umeona siku ile unapewa vitu vingi hata uone uzuri wao. Sasa
Iumo wang'i mondo mi kik lur ma in godo nenni.
unafunikwa macho ili usione utasa ulio nayo.
Gimomiyo mama cha ne ywak ok en kata koso nyathi.
Kwa nini ule mama alikuwa analia? Si kwamba alikosa tu mtoto.
Be iseneno ring'o kotop e ot?
Usaona hata chakula ikioza kwa nyumba.
Omera kata ka samoro sani pod iumo wang'i, pod ineno ka ber ber.
Na hata kama bado unafunikwa macho saa hii unaona ni vizuri tu, waona mambo yanaendelea vyema,
Ineno ka gik moko dhi maber. Nitiere ma in godo monego imany mondo Nyasaye.
lakini kuna upungufu unayo, unastahili kutafuta Mungu akutendee.
Dhi som ndikono kendo mondo ine.
Soma lilo andiko tena ukarudilie.
Dichuo cha ne temo kaka dichuo.
Ule mume alikuwa anajaribu kama mume,
Kendo notemo mondo ohere kaka dichuo.
tena alijaribu kumpenda kama mume.
Kata ka nowacho ni donge aber ni molo chwo 10.
Hata alikuwa anajaribu kumweleza kwamba si mimi ni mrembo kwako zaidi ya wanaume wa 10.
Gima notemo nyiso mama cha
Kile alijaribu kuambia ule mama
ni aheri excess
kwamba bado nakupenda zaidi,
mondo uum godo rem ma en godo cha.
ili amfunikie lile upungufu alio nayo.
Rem ma in godo no nitie nyaka chieng' in emigole.
Upungufu lile unalo linadumu pale hadi wewe mwenyewe ukaitoe.
Ha Yesu paki.
Utukufu kwa Yesu.
Kata dak mana e ot man kod gimoro amora e iye.
Hata uishi katika nyumba linalo vitu vyote ndani,
Rem mantie cha ok wuogi en kanyo nyaka in migol chunyi miwach ni gini atimo nang'o.
lile upungufu litadumu nawe pale hadi wewe ujitokeze useme kwamba nitafanya nini upungufu itoke.
Nitie sama ng'ato change reasoning capacity.
Kuna ule wakati mtu anabadilisha mienendo lake hata la kunena.
Imiya chiemo sawa.
Unapewa chakula ni sawa,
Taonge gi nyathi kata manyalo oro.
lakini sina mtoto.
Jambo liko chungu kwako?
Koso oumo wang'i ma in ok ine kata rem ma in.
Ama umefunikwa macho huoni upungufu wako?
Omera samoro nyalo bet ni Nairobi ka.
Huenda uko hapa Nairobi,
Idak maber.
waishi vyema,
Kendo in gi style mari.
tena uko na mtindo wako.
Ma kidwa chamo gweno.
Unapotaka kula kuku
Tidudo, idudo chakre okinyi ka gik godhiambo, dichuo yie kata dhi kwalo mondo okelni gweno midwaro.
unanuna kuanzia asubuhi kufika jioni, mwanaume hata anakubali kuiba ili uletewe kinachohitaji,
To dak ing'iye gimoro mantie mirem.
lakini utazami kile kilicho pale ambaye ni upungufu kwako.
Penjo moko wigi lisore ni an chwara nohera ma kata onge nyathi, chwara nohera ahinya.
Wengine akili inaruka haraka, wanasema mume amenipenda hata kama sina mtoto, huyu mume wangu ananipenda zaidi.
Omera wiyi tin, wiyi tin.
Oh, wewe una akili pungufu.
Yesu paki.
Amen.
Koro iparo ni mondo bwana cha nyomb kendo dhako mar ariyo, nang'o manotimore?
Unataka ule mume aoe mke wa pili, ndio nini tena?
Iumo wang'i to nitie kaka itimoni.
Unafunikwa uso, lakini kuna jinsi unavyotendewa.
Ah, Yesu paki. Dak ne Elkana owe nyombo.
Utukufu kwa Yesu. Kwa nini Elkana aliacha kuoa?
Ilero iwuondori kanyo nohera, chwara nohera, ang'e ni ok onyal kata chodo.
Wajifanya kwamba nimependwa, mume hawezi penda, hata hawezi toa na hata mume imekushinda kumvuta kanisani, amekushinda kuvuta hapa kanisani.
Dichuo otami kele kanisa ka. Otami kele kanisa ka. Go amen wa.
Sema amen basi.
Duong' odog ne Yesu.
Utukufu kwa Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Koni wamin otamou.
Kusema amen leo imekuwa shida.
Ha Yesu paki.
Utukufu kwa Yesu.
Duong' odog ne jatelo.
Utukufu kwa mfalme.
Penjane jabathi be ineno kiumo wang'i.
Uliza aliye kando yako kwamba je, unaona anafunikwa uso?
Kendo in mitimo na maber, timne kendo.
Tena wewe ndio umetenda vizuri vema. Tena tena.
Mushike hata hiyo kidevu mwambie unadanganywa.
Hata mguse kidevu, si unaona unadanganywa.
Unapumbazwa.
Unapambazwa.
Ndio hiyo
Anapambazwa.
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 Duong' odog ne Yesu.
Amen.
Kone jabathi ni yawane wang'i.
Mwambie afungue macho.
Nitie gimiremo e nyim Nyasaye.
Uko na upungufu mbele ya Mungu.
Yesu paki.
Utukufu kwa Yesu.
Omera samoro inyalo yudo gik mabeyo mikoni an adak maber Nairobi ka, aloyo ji mang'eny.
Waweza pata mazuri kusema mimi naishi vyema Nairobi na shinda wale tulisoma nao, mimi nawashinda.
Aloyo mon nyiri mane wasomogo. Ng'ane gini chodo mana e cho Koinange Street.
Wakina nani wanafanya tu kahaba kule Koinange.
Omera ng'ama chodo no?
Huyo kahaba huyo.
Chieng' Jumapil.
Siku ya Jumapili yeye anakuja bahasha, anapelekea Mungu akilia zaidi.
Odolo bahasha ne. Tero ne Nyasaye to ywak matek. Ruoth oume en ongima to in in gokimi idak godo gi nyithindo.
Mfalme amemfunika, ako na uhai, lakini wewe unatembea na ukimwi mwilini.
Kone chunya kik iwuonda.
Ambia roho wako kwamba moyo usinidanganye, bado unahitaji mbele ya Mungu.
Nitie gima pod idwaro e nyim Nyasaye. Otamo wacho, awach gi Kiswahili.
Mmeshindwa kusema, niseme tena.
Ah, Yesu paki.
Asifiwe Yesu.
Wach ni chunya we wuonda.
Ambia moyo, moyo usinidanganye,
Nitie gik ma pod adwaro e nyim Nyasaye.
kuna yale bado nahitaji mbele ya Mungu.
Yesu paki.
Asifiwe Yesu.
Message ma Nyasaye omiya mondo alose kawuono.
Ujumbe ambaye Mungu ananipa ninenee siku ya leo.
Kizungu wacho niya,
Kiingereza inasema kwamba
enemy
adui
within the promises of God.
ambaye iko hapo katikati yenu,
Yaani nitie jowasigu
ya kwamba kuna maadui
modak kendo opondo e singruok mag Nyasaye.
wameishi tena wamejificha ndani ya ahadi la Mungu.
Ha Yesu paki.
Amen.
Aele pachi kawuono matin.
Nikufunue wazo kidogo leo.
Bwana Yesu paki.
Asifiwe Yesu.
Aele pachi matin.
Nikufunue wazo leo.
Nyasaye notuono jachien gimoro amora to en kod it mabith.
Mungu alinyang'anya shetani vitu vyote, lakini ako na sikio inazosikia.
Jachien en mumbea mar jowambea te.
Shetani ni muombea kwa waombea wote.
To mumbea omi it, owinjo.
Muombea ule amepewa sikio la kusikiza.
Ka jachien owinjo ni Nyasaye osepromise gimoro,
Anaposikia huyo shetani kwamba Mungu amekuahidi jambo,
kata bed mana ni nilamo Nyasaye madip kabisa,
hata kama ulikuwa unaabudu Mungu kwa Undani zaidi,
Tibedo kod yie ni Ruoth ayie ni gini akawo.
na ukakuwa na imani kwamba nimeamini naipokea Mungu.
Jachien osewinjo wachno gi kuma bor.
Shetani ameisikiza kwa umbali.
A Yesu paki.
Asifiwe Yesu.
Amen wa.
Sema amen basi.
Haleluya.
Amen.
Idwa kwarra kana dwa na yala dhi kuma dhiye.
Unataka nitoe sauti, mimi nataka kuhubiri niende.
Winj gima wacho ni mondo ikaw gini dhi.
Sikiza ninachosema, upokee tenda mbele.
A Yesu paki.
Amen.
Duong' odog ne Yesu.
Utukufu kwa Yesu.
Nitie jowasigu mopondo e singruok mag Nyasaye.
Kunaye maadui ambaye wamejificha ndani ya ahadi ya Mungu.
Amen.
Amen.
Ndiko wacho niya, ni ka ok ugolo jok manie dierugi,
Andiko inasema kwamba msipowatoa wale walio katikati yenu,
to onge kaka biro timo gik manasingonu.
hakuna jinsi nitakavyotenda yale niliwaahidi.
Jogi apango timonegi marach,
Hawa nimewapangia kuwatendea mabaya,
to in ukawogi ma udak kodgi ma ubedo kodgi gimoro achiel.
na nyinyi mmewachukua mkaishi nao mkawa kitu moja.
A Yesu paki. Duong' odog ne Yesu.
Utukufu kwa Yesu. Asifiwe Yesu.
Wach ne jabathi ni Nyasaye en jaadiera.
Ambia aliyo kando yako kwamba Mungu ni wa ukweli.
Gimowacho to obiro timo.
Kile amesema atakuja kuitenda.
Duong' odog ne Yesu.
Utukufu kwa Yesu.
Ndiko ne wacho niya, ni ka ok ugologi,
Andiko inatuambia kwamba msipowatoa
to gima nadwa timo negi cha,
na kile nilipanga kuwatendea hao, basi nitawatendea nyinyi.
abiro timonu. Pok iwinja, pok iwinja.
Bado hujanisikiza.
Jehova Nyasaye noseyawo lweny kod wasigu te.
Mungu alianza vita na waadui wetu,
To jawasigu mikawo miketo e dieru,
na mwadui ukamficha katikati yenu.
Ruoth biro lokore mondo gima nonego tim ne wasike ka
Mfalme atabadilika ili kile alipanga kutendea adui wako huenda ikatendeke kwenu.
nyalo pusore motimni. Haleluya.
Amen.
Velma en jowasigu mane modak e singruok mar Nyasaye.
Velma, ni maadui wagani wanaishi katika ahadi ya Mungu hapo?
Onyalo bedo sunga.
Inaweza kuwa ni maringo.
Duong' odog ne Yesu.
Utukufu kwa Yesu.
Ah, duong' odog ne Yesu.
Utukufu kwa Yesu.
Be isewinjo ka ji kuodho?
Umesikia watu wakinuna,
Bishop, be isewinjo ka ji kuodho?
Umesikia masengenyo wakisengenya ya kwamba huyu mama amebarikiwa, lakini maringo inamharibia.
Ni mama ni to gwedhi. To sunga to ketho ne. Ya sunga to ketho ne mama no yawa.
Oh, maringo ndiyo inamharibia.
Duong' odog ne Yesu.
Utukufu kwa Yesu.
Ruoth oseikore mar timo ni achiel ariyo adek.
Mfalme amejiandaa kukutendea moja mbili tatu,
To gimoro olimi in godo iwuotho godo.
lakini kuna kitu kimekutembelea unayetembea nacho inayoitwa maringo.
Miluongo ni sunga. Duong' odog ne Yesu.
Utukufu kwa Yesu.
Gimomiyo Jehova osekawo gik manomiyo ji.
Kwa nini Mungu amechukua kile alipea watu
Mogolo oko e lwetgi.
wakatoa katika mkononi mwao?
Gimomiyo ogolo oko e lwetgi.
Kwa nini anatoa mkononi mwao?
Nitie gik molimogi.
Kuna yale yamewatembelea.
Jawasigu moro nitie molime.
Oh, mwadui fulani amemtembelea, anatembea naye na ajui, anaenda tu akienda.
Wuotho kode to kia. Odhi adhiya ka ng'ama dhi. Duong' odog ne Yesu.
Utukufu kwa Yesu.
Sunga nyalo wuotho kod ng'ato.
Maringo inaweza tembea na wewe,
Maketh gik maber ma Nyasaye osemiye.
iharibu mazuri ambayo Mungu amekupa.
Jogomongo pok uwinja.
Wagomongo, mjanisikiza.
Ng'ato nyalo chako maber.
Mtu anaweza anza vizuri,
Ji pake ni en mama maber.
wanasifiwa kwamba ni mama mzuri,
To mbele kanyo gik ma Nyasaye osemiye
na pale mbele yale amepewa na Mungu
chako lal achiel ariyo adek.
yanaanza kupotea mara moja mara moja.
Gik momiyo gigo dhi.
Kwa nini yanatoroka?
Askofu sunga molime.
Askofu ni maringo imemtembelea.
Duong' odog ne Yesu.
Utukufu kwa Yesu.
Ma jok mane ywak ne Nyasaye kod pi wang'gi.
Wale walikuwa wanalilia Mungu na majonzi,
Pi wang' odar tinde ono oywak aywaka ka rech.
majonzi ilikauka, siku hizi analia kama samaki.
Duong' odog ne jatelo.
Utukufu kwa mfalme.
Sama osemiwa gik ma wasedwaro.
Baada ya kupewa yale tumehitaji kwa Mungu, natazama kando, nanena kama Daudi.
Koro ang'iyo batha, ang'iyo batha. Wuoyo ka Daudi. Daudi wacho ni Ruoth kik imiya gik mang'eny madimi sunga maka.
Daudi anasema usinipe vitu vingi ambayo itafanya niwe na maringo.
Nyasaye miya matin manyalo miyo pod alami.
Mungu nipe kidogo ambayo itafanya nizidi kukuabudu.
Haleluya.
Haleluya.
Jawasigu mane moselimi?
Mwadui mgani amekutembelea?
Amen.
Amen.
Wachne jabathi niya, Nyasaye en jaadiera.
Ambia aliyo kando yako kwamba Mungu ni wa ukweli,
Gimosingo to obiro timo.
kile ameahidi atatenda.
Ayeyeyeye.
Amina.
Duong' odog ne Yesu.
Utukufu kwa Yesu.
Wawuotho Kod askofu.
Ama mnaona mko na askofu?
Uneno ni askofu kitho to biro teri e dala.
Mnaona askofu ukikufa atakupeleka kwenu.
Apare Nyasaye moro.
Wacha tukumbuke Mungu fulani.
Jo Ngomongo, Nyasaye mane waywakne ka.
Wa Ngomongo, ni Mungu gani mnalililia?
Nyasaye mane wawacho ni Ruoth kionge to wan to wachomo kanye?
Mungu ambaye tulikuwa tunauliza, Mungu usipokuwa tutaelekea wapi?
Ere ng'ama nyalo ywak ne Nyasaye?
Siku hizi nani atakayelilia Mungu?
Ere ng'ama nyalo wacho ni Ruoth kionge to an anyalo timo ang'o?
Nani atasema, mfalme usipokuwa mimi nitaelekea wapi?
Awach nang'o kawuono?
Niseme nini leo?
Awach nade kawuono?
Leo niseme nini?
Ang'o moselimi nyathiwa?
Nini kimekutembelea dada?
Ang'o moketho chunyi nyathiwa?
Nini kimekuadhibu ujasiri?
Momiyo tindi chalo kama?
Kwa nini siku hizi unakaa hivi?
Wuoye kuom Nyasaye moro.
Wacha ninene kwa Mungu fulani.
Jehova mosesingore.
Mungu ambaye alijiahidi
Obiro ting'i malo, obiro dhi kodi nyime.
atakuinua juu, ataenda nawe.
Jehova osesingore obiro kelo gik maonge.
Mungu ameahidi kwamba ataleta yale
Ang'o mosetimo wa jo Nyasaye?
Ametutendea nini Mungu?
Owuode ng'ato mawacho niya.
Wacha nipate anayesema kwamba Mfalme, nimeshuka.
Ruoth aselor. Aselor Nyasaye.
Mungu, nimeshuka.
Era e wuonwa.
Niko hapa mfalme.
Era e ruodh ngima.
Niko hapa mfalme wa uzima.
Nyasaye chunya otur e nyimi.
Mungu, nimenyenyekea mbele yako.
Atur, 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 atur.
Nimenyenyekea, nimenyenyekea.
Atur, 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 atur.
Oh, nimenyenyekea, nimenyenyekea.
Jochiende mag wich teko.
Oh, washani wa Oh, waniache.
Wuog mondo iweya. Aonge kama anyalo ringo adhiye.
Sina mahali pa kuelekea.
Ageno kuom Nyasaye.
Na kutumaini Mungu.
Ageno kuom jang'wono.
Tumaini kwangu ni kwako.
Yaye Jehova ni kanye?
Oh, Mungu yuko wapi?
Nyasaye ma ng'ato nyalo ywakne matek.
Mungu ambaye unaweza mlilia na nguvu.
Mowach niya.
Useme kwamba
Ruoth ka sa kionge.
Mfalme, kama si wewe, siwezi elekea mahali.
Kuma anyalo chomo akia. Anyalo chomo akia.
Sijui